Ni mwa watu ambao wameshuhudia vizuri rekodi ya Young Africans kutinga hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika ni Ayub Faustin Hinjo, mtangazaji kutoka Azam TV ambaye leo ndio ametangaza mchezo huo kwa lugha ya Kiswahili kupitia ZBC2. Tuna mengi ya kuzungumza na yeye kwenye kile ambacho amekiona kwenye mchezo husika, naye ni moja ya watu ambao wanaandika kwenye vitabu vyao, mtangazaji wa kwanza kutangaza mchezo wa timu kutoka Tanzania ambayo imekwenda hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya kimataifa kwa mpira kwa bara la Afrika. Tuna mengi ya kuzungumza naye, karibu. Sheikh, hongera.
Asante sana. Alhamdulillah.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Ni kwa kiasi gani Ayubu unajivunia kuwa mtu wa kwanza kutangaza timu kutoka Tanzania ikiingia hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho?
Nimelisema hilo kwenye matangazo, nimelisema.
Ulisemaje? Kwa isivyo bahati nimeamini nilikuwa uwanjani, sijaangalia kwa TV.
Ndio, nimelisema kwa waliokuwa wanaangalia wamenisikia. Mimi ndo mtangazaji wa kwanza kuipeleka timu ya Tanzania nusu finali nikiwa kwenye kipaza sauti.
Ukiwa kwenye kipaza sauti. Isivyo bahati pia mchezo huu umetamatika pasina kuwa na goli.
Yeah, ni kitu ambacho sikukitegemea kwa kiasi kikubwa. Kwa raha ya mechi ni bao. Mashabiki huenda wanaondoka, lakini walichokitarajia kutoka kwa timu yao au kutoka kwa wapinzani sicho ambacho wamekwenda kukutana nacho. Nilisema pia kwenye matangazo yangu, Yanga wameomba samaki wamepewa nyoka. Ni kitu ambacho hawakukitarajia kwenye mchezo huu. The way ambavyo Rivers ka perform, kwa unaona kabisa ni timu ambayo ina mikakati mizuri sana kwenye kulinda, lakini walikuwa wanakosa utulivu kwenye eneo la mwisho, kama ambavyo Yanga pia walikuwa na strategy nzuri sana kuhakikisha Rivers hawana hatari yoyote kwenye eneo la mwisho, lakini na wao waweze kutumia chance ambazo wanazitengeneza. Haikuwa hivyo kwa timu zote mbili ambazo zimekwenda pacha, na kwa mimi mtangazaji wamenikera,
Haujapendezwa nalo?
sijapendezwa nalo.
Sawa. Tukiingia kwenye mlengo wa tathmini, Ayub pia ni mchambuzi, una uwezo wa kuangalia mpira kwa jicho la tatu na kutuambia kile ambacho kimeonekana. Young Africans kwenye mchezo huo hawajapata goli. Nini umekiona ilikuwa tatizo kwa kikosi cha Young Africans kutokuingia kambani leo?
Nafikiri kila kitu walikuwa wanakifanya vizuri, kuanzia kwenye eneo la ulinzi mpaka kwenye eneo la kiungo. Walijaribu kusupply mipira kwa wakati kwenda kwenye eneo la kushambulia. Kikubwa ni utulivu kwenye eneo la mwisho. First half, kwa kumbukumbu zangu, Clement Mzize amekosa chance mbili. Moja ya kipa alitoka aliunyanyua mpira kwa kwenda nje, nyingine alipata chance ya kushuti kutoka nje ya box, alikuwa na uwezo wa kutulia na kuangalia option nyingine kupass ule mpira timu iweze kuscore bao. Kipindi cha pili Mayele amekosa chance tatu za wazi ambazo unaweza ukashangaa kwa profile yake yeye, maeneo kama yale amekuwa akiscore. Kwa hiyo wanasema huwa kuna siku mbaya kazini, huenda hii ni siku mbaya kazini kwa wachezaji wote wawili wa Yanga ambao walizipata hizo chance za wazi zaidi na wameshindwa kuscore. Lakini kwa kiasi kikubwa walifanya kila kitu kwa usawa, ingawa kwenye eneo la kiungo tulikuwa tunaweza kusema kulikuwa kunakosekana utulivu na pasi elekezi zaidi kwenda kwa wale ambao wanacheza kwenye eneo la kushambulia.
Hichi ambacho kimetengenezwa leo ni kimaanisha mlengo wa kwenda hatua ya nusu finali, kinawafanya Young Africans kwenda South Africa dhidi ya Marumo. Kama takwimu zimekaa sawa, mchezo wao wameshinda. Unaiona Young Africans ambayo itakwenda kuvuka hatua ya nusu, na inshallah Mungu akijalia tuende tukaitazame Young Africans ambayo inacheza finali ya kombe la shirikisho Afrika.
It's football, chochote kinawezekana. Yanga wana watu wao ambao wanawafanyia assessment timu pinzani, wanawaangalia na kisha wao kuwa na mpango kazi ambao ni sahihi kwa mchezo husika. Kwa hiyo inawezekana kuanzia sasa baada ya mchezo huu, kwa sababu vitabu vya hapa vishafungwa, kuangalia kwa namna gani wanaenda kucheza na Marumo Gallants ya Afrika Kusini. Si timu mbaya. Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi ya South unaweza ukashangaa hiki ambacho wanakifanya kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwa rai yangu kwa Yanga ni kwamba wasije wakaingia wakaona Marumo wanakwenda kushuka daraja ligi ya Afrika Kusini, wakawachukulia easy kwamba ni timu ya kawaida sana. Kumtoa Pyramids si jambo dogo. Wanatoa sare ya 1-1 Misri nyumbani kwa Pyramids. Pyramids analazimika kusawazisha. Wanamfunga Pyramids kwenye uwanja wao wa nyumbani bao 1, na wao wanakwenda hatua ya nusu fainali. Marumo ni kati ya timu ambazo zina wachezaji hatari sana ambao wana uwezo wa kucheza proactive football. Ni timu ambayo inacheza kwa pace kubwa sana kiwanjani. Kwa hiyo nafikiri wanakwenda kucheza na Marumo, wanapata mazingira gani mazuri kwenye mchezo huo, kisha kuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kukamilisha shughuli yao. Kwa hiyo mechi ni ngumu, still ni 50-50 mpaka hapa ilipofika. Nikukumbushe Simba ilicheza na Kaizer Chiefs ikiwa nafasi ya 9 au ya 10 kwenye ligi ya South, waliwaandaa Simba kapigwa 4, Kaja hapa akashinda tatu, maji akazidi unga, akashindwa kwenda nusu fainali.
Na mambo akaenda fyongo.
Kwa hiyo unaweza kaona ni kitu kikubwa sana ambacho wanatakiwa kukiandaa nacho. Wanaenda kukutana na timu ngumu.
Na rekodi hii ambayo wewe umeishuhudia kama mtangazaji wa kwanza, au utanieleza kama Mtanzania ni kwa kiasi gani hii inakuza zaidi soka la Tanzania?
Yeah, of course. Kwa sasa nafikiri huko CAF habari wameipata. Tanzania Simba unaweza kusema tayari alishaweka alama yake, ingawa bado kwenye stage kama hii ambayo amekwenda Yanga yeye hajafika, lakini kwa hatua ambayo inapigwa hivi sasa nafikiri kila kitu kinakwenda sawa kwa upande wa soka la Tanzania. Nafikiri kwa msimu ujao zile timu nne ambazo zitakwenda, mbili ligi ya mabingwa, mbili kombe la shirikisho, kama zote nne zitafanikiwa kuingia makundi, nafikiri tutakuwa na kitu kikubwa sana.
Bwana Ayubu, hongera sana kwa hichi ambacho umekifanya kwenye usiku wa leo. Umeaminika.
Nashukuru.
Furahi. Wamekuamini na wamekupa kipaza na kitendea haki.
Nashukuru sana.
Wakati ambapo niko uwanjani natazama mchezo, kuna mtu yuko nyumbani akaniambia kwamba jamaa anayetangaza mpira akisha unampata tumsikilize.
Umenipata kaka?
Umewapa watu kile kinachostahili.
Nimewapa.
Bado maokoto sasa.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.